Wake ninajipanga nitamrudia tena. Sasa hapa yuko mateka, anaweza kuondoka mpole aonekane muungwana, lakini Mtume anaambiwa sasa, kama wataamua kufanya khiana, wakipanga zengwe jengine, basi ujue fa inna hasbaka Allah, Allah anakutosha. Wa in yuridu khiyanataka, kama watapanga kukufanyia khiana, faqad khanu Allah min qablu fa amkana minhum, wakipanga khiana dhidi yako, hilo sio geni na ni jambo linalotegemewa, lakini Allah wameshampangia khiana kabla ya hapo, lakini Allah kawamudu. Wameshampangia Allah khiana, lakini Allah kawamudu. Amkana minhum, kawamudu, kawadhibiti. Wanapanga mengi makubwa, lakini hawafanikiwi. Kwa hiyo wewe kubaliana nao, chukua hicho ambacho mmeshapanga cha fidia, mmeshaidhinishiwa, lakini wakikusudia kufanya khiana, mpango mwingine wa siri, basi muachie Allah. Allah anawaweza, hawa ni viumbe wake mwenyewe. Wa in yuridu khiyanataka, yani wa in kana haulai al-asra, ikiwa mateka hawa yuriduna khiyanataka ya Muhammadu, wanataka kukufanyia khiana ewe Muhammad, kukupangia jambo jingine, bima adharu, kwa kile walichokidhihirisha, min alqauli, katika matamshi yao. Kuna maneno wameyatamka hapa yanaashiria vitu viwili viwili. Watatamka ya kheri, lakini wanaweza wakawa wana mpango wa kufanya shari. Sasa kwa walioyasema, wakikusudia kukufanyia khiana kwa yale yaliyodhihiri kwenye maneno yao walioyasema, wadaau liman, wamesema maneno mazuri hapa ya kwamba basi yaishe, na wengine wamedai wameamini, wamesilimu. Wengine watakuwa wamesilimu kweli, wengine wanasilimu uongo, wanataka waondoke hapo salama tu. Faqad khanu Allah ta'ala, kwa hakika wameshamfanyia khiana Allah mtukufu, kabla hadhihi alghazwati, ghazwatu Badri, kabla ya vita hivi vya Badri wameshafanya mambo mengi ya ovyo dhidi ya Allah na dini yake na mtume wake na kitabu chake. Lakini khiana zao zote walizozifanya, faamkana minhum, Allah aliwamudu, kawadhibiti, hawawezi kufanikiwa. Faqawaka wa nasaraka, Allah kakupa wewe nguvu dhidi yao, japokuwa muonekano wa dhahiri wewe ni dhaifu, jeshi huna, maandalizi mazuri huna, uchumi huna, lakini faqad qawaka Allahu, Allah kakupa nguvu dhidi yao, wa nasaraka, na mlipoingia vitani Allah kakupa wewe ushindi, mtume wake. Nasaraka Allahu alaihim, Allah amekupa wewe ushindi dhidi yao. Waja'alaka tatamakkanu min ruqabaihim, waja'alaka tatamakkanu min riqabihim, Allah kakupa nguvu, ndo umewakamata mateka hapo, umezimiliki shingo zao. Ungetaka ungewafyeka wote hawa wakafa. Wengine wamekufa vitani na hawa wangelikufa. Allah kakumilikisha shingo zao. Kwa hiyo hata kama watapanga hadaa nyingine, Allah anawamudu tu. Fa inaadu, kama watarejea kufanya tena maudhi mengine, wakenda wakapanga janga jengine. Fa inaadu ila alkhiyanati, wakirejea tena kufanya khiana, Fasayumakkinuka minhum aidan, Allah Mola wako atakumakinisha nao vile vile, utawamudu tu. Hawa ndo wamesalimika, ilikuwa wafe, wamesalimika, lakini wakipanga njama nyingine Allah atakuwezesha, utawamudu tena tu, hawasumbui hawa watu. Wallahu alimun hakimun, Allah ana elimu kwenye mambo yote, yeye ndo mwenye elimu kuliko wenye elimu wote. Wa fawqa kulli dhi ilmin alimun, kila unayemsikia mtaalamu hapa duniani basi juu yake kuna mtaalamu aliyemzidi kwa fani. Kwa hiyo wote katika viumbe wataalamu, juu yao Allah ndo mtaalamu kuliko wote. Wallahu alimun hakim, Allah ndiye mwenye elimu na hufanya mambo yake kwa hikma. Alimun bijamii ma jara wa yajri, Allah anayajua yote yaliyopita na yanayoendelea kuja. Yafalu ma taktadhi bihi hikmatuhu albaligha, lakini Allah pamoja na kwamba ana nguvu, ana elimu, hakutumii elimu yake wala nguvu zake vibaya, hufanya jambo kwa mujibu wa hikma maalum. Aya iliyofuata Allah akasema, innal ladhina amanu, hakika ya walioamini. Hii inazungumzia masala ya utawala na haki za raia. Utawala na haki za raia. Kwa hiyo ukiwa na dhima ya kwamba kuna watu unawaongoza, ujue ndiyo wewe una pawa kwa unaowaongoza, lakini kuna wanaoongozwa nao wana haki zao, wana haki zao kwa anayewaongoza. Innal ladhina amanu, hakika ya waumini, wahajaru, na wale waliofanya hijra, wamehama kwao Maka, wamekuja Madina hapa, wamekuja Madina, wengine hawana ndugu, hawana jamaa, hawana mtaji, hawana maisha, lakini wametekeleza agizo, hameni hapo mnapodhalilishwa, hamieni huku kwa hala mtakamwabudu Mola wenu kwa uhuru bila ya kubughudhiwa. Wakahama watu. Wajahadu bi amwalihim wa anfusihim, na walipofika katika Darul Hijra wakashiriki jihadi, wakafanya juhudi ya kuisimamisha dini, kuilinda na kuiendeleza. Bi amwalihim wa anfusihim, palipohitajika mali wametoa mali zao, wanyonge, lakini wakati mwingine inapigwa donation, tugharimie ili jambo letu linahitaji gharama. Fi sabilillahi, katika kuipigania kuitetea dini ya Allah. Walladhina awau, hawa watakuwa ni muhajirin. Alladhina amanu wa hajaru wajahadu biamwalihim wa anfusihim, waumini waliofanya hijra na wakashiriki jihadi, wakatumia mali zao na nafsi zao. Muhajirina, waumini muhajirin, na wameshiriki jihadi. Walladhina awau, na wale waliowapokea na kuwatunza ndugu zao wenyeji sasa ansari. Awau wanasaru, wamewapokea wenzao wakawapa makazi na wakawapa nusra. Hao ni wenyeji wa Madina, ansari. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa ndo raia wema, wana walaa baadhi yao Kwa wengine. Wameenzi nchi yao Madina, wakashiriki kuilinda kwa mali zao na nafsi zao, wakatoa mchango mkubwa katika kumuhami kiongozi wao na kulinda sera ambayo ni dini. Muhajirina na Ansari kwa umoja wao, hawa ndio raia wa dola changa ya Madina. Ulaika ba'dhuhum awliya'u ba'd, hawa ndio raia wema. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wana mapenzi ya kiuzalendo baadhi yao kwa wengine. Walladhina amanu wa lam yuhajiru, na wale ambao ni waumini lakini hawajafanya hijra bado. Muzingatie vizuri, kuna muhajirina wametoka nchini kwao Maka wakaja Madina kwenye mazingira magumu, hawana ndugu, hawana mali, hawana maisha, lakini wameshiriki kwa hali na mali hicho hicho kidogo walichonacho, pakitakiwa mchango wanatoa kwa kuchangia gharama ya jambo kubwa linalohitaji gharama la ulinzi wa nchi. Tunahitaji silaha, tunahitaji wanyama, tunahitaji hivi, tunahitaji hivi, wanatoa Muhajirin. Walladhina awaw wa nasaru, na wale waliowapokea wenzao ndugu zao na wakawanusuru, wenyeji wa Madina, Ansari. Hawa Allah anasema ulaika ba'dhum awliya'u ba'd, hawa ndo raia wema wenye uzalendo na nchi yao, baadhi yao ni muhimu kwa wengine. Lakini kuna wengine aina nyingine, sio muhajirin, sio ansar, lakini ni waumini. Walladhina amanu wa lam yuhajiru, na waumini wengine popote walipo ambao hawajafanya hijra kuja kwenye darul imani, hawajaja Madina, lakini huko waliko wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, Uislamu ndo dini yao, sawa sawa wakiwa wako Maka au sehemu nyingine jirani na Maka, lakini amanu, wameamini, walam yuhajiru, lakini hawajafanya hijra bado. Hawa ambao hawajafanya hijra ni waumini, lakini wako nje ya eneo lenu la kujidai. Malakum min walayatihim min shay, hawa nyinyi hamna wala nao. Auliyau baadhi ni muhajirina na ansari waliopo Madina kwenye Muslim community, Muslim society, na wapo na kiongozi wao pale kwenye mji, ile ndo nchi yao, na huyu mtume ndo kama rais wao. Wana haki ya kiuzalendo kuihami jamii yao, kulinda mipaka yao. Wale waumini wamesema la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, lakini walam yuhajiru, wako nje ya mipaka, hawajafanya hijra kuja hapa. Walioko nje Allah anawaambia malakum min walayatihim min shay, hawa nyinyi hamna wala nao. Itakuwa ukimuingilia huyu unaingilia mambo ya nchi nyingine, huko kuna utawala wake. Ni masala ya kidiplomasia hayo. Yule mtu wetu lakini anaishi kwenye taifa jingine, yuko kwenye maeneo wakati huo Maka bado haijaingia kwenye mipaka ya Uislamu, na mtume kule katoka, hana pawa na yanayotendeka kule Maka. Nasema hapa tunafundishwa nidhamu ya uongozi, haki za uraia, majukumu ya kulinda mipaka na masala mengine. Huwezi kuingilia masala ya watu wengine kwenye community yao, kwenye jamii yao. Kwa hiyo Waislamu waliokuwa wanateseka Maka Watu wa Madina wanaambiwa malakum min walayati min shay, agizo lilishatoka, hameni hapo mnapodhalilishwa, hamieni kwa hala salama mtakakomwabudu Mola wenu bila ya bughdha. Lakini wengine ilikuwa ni ngumu kutekeleza agizo hilo, si kazi rahisi kuhama. Kwa hiyo waliohama wakaja zao huku, wakaanzisha kama dola Madina, wanaambiwa nyinyi, hii ndo nchi yenu na huyu ndo kiongozi wenu, mamlaka yenu mtaitunza wenyewe na kuiendeleza, kuiboresha. Waliokuweko nje ya hapa, malakum min walayatihim min shay, hamna mamlaka nao, ingawaje ni ndugu zenu katika imani. Hata yuhajiru, mtakuwa mnapaka pawa nao, mna mamlaka nao watakapohama wakaja huku. Akishaingia huku, huyo ni wenu, lenu ni lake, na lililo dhidi yenu ni dhidi yake pia. Shida yenu shida yake, manufaa yenu na yeye ni manufaa yake, akija hapa. Lakini akiwa kwenye